Nimekuja mbele yenu, ninayo machache ya kuongea kwa ajili ya nchi yetu. Tumepita katika wakati mgumu sana kipindi hiki tangia mwaka jana mpaka leo. Tunaiona nchi yetu imekaa katika hali ya sintofahamu kwa muda mrefu, hasa kwa upande wa hali ya kisiasa katika nchi hii. Kumekuwa na hali mbaya, watu kupotea, watu kufa. Na hivi majuzi nimeisikia tume ya Rais ambayo imeleta takwimu za watu waliokufa kipindi kile cha uchaguzi tarehe 29 na baada ya tarehe 29, watu 500 na zaidi wamekufa. Jambo hili limenisononesha sana, na kabla ya hapo nilijua kwamba tuko katika wakati mgumu, lakini taarifa hazikuwa rasmi. Leo ninakuja mbele yenu nikiwa na taarifa rasmi kutoka serikalini kwamba imetoa takwimu za watu waliokufa kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi. Vifo hivi ni vingi sana ambavyo vimesababishwa na vurugu zinazodhaniwa kuwa ziko katika hali ya kisiasa. Sasa kama mchungaji, nimekuja mbele yenu wa Tanzania niwaombe na viongozi wetu wa nchi kwamba hapa tulipofika ni pabaya. Tunatokaje hapa? Machozi ni mengi, masikitiko ni mengi. Tusingetegemea kuona hii hali inaendelea. Watekaji, watu kupotezwa, habari zote mtandaoni zimekaa tu katika hali ya fujofujo. Hakuna mambo mema yanayosikika. Hebu tutafute hatua za makusudi za kutoka hapa tulipo. Tumepita na wakati mwingine tunajidhania tuko kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwa sababu vifo vingi vinaonekana katika nchi yetu, lakini hatuoni sababu za makusudi zinazoonyesha kwamba hali hii inakemewa. Mimi kama mchungaji niwaombe wa Tanzania, tumwombe Mungu, na wanaotusikiliza, wanaosababisha hali hizi waache mara moja, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nchi yetu ambayo iko katika hali hii, kila mmoja atafute moyo wa unyenyekevu, amhesabu mwenzake kuwa ni mtu wa thamani kwake. Hata ambaye anaonekana ana fujo, tumtendee kwa wema ili auone wema wetu kwamba tuna nia njema. Sio kila anayekosea apotezwe, auawe, atendewe vibaya. Tufike mahali tuthamini damu ya mwenzako. Leo Tanzania damu inamlilia Mungu za watu waliokufa, na hawa waliofiwa nana na wafariji. Mungu wa mbinguni alete faraja. Naomba neema ya Mungu itukute wa Tanzania, tutambue kwamba mahali tulipo sio sahihi, ni mahali pabaya, na ikiendelea hivi tunakoenda ni kubaya. Kila mmoja awe na nia njema ya kuiponya nchi yetu, na hiyo nia njema ingie kwenye matendo, sio nia tu. Nia njema ingie kwenye matendo. Habari za kuleta taharuki mitandaoni, kusemana vibaya, kuzushiana uongo, ifike mahali anayezusha uongo tumuone anawajibishwa. Ifike mahali anayesema habari za kupendelea upande fulani tumuone anawajibishwa. Lakini sasa hivi tunaona watu wengine wanakaa upande fulani kutukana wenzao, lakini hatuoni hatua zinazochukuliwa na hatuioni dhamira ya dhati ya kuiponya nchi yetu. Hatua zionekane, ili tunapomwomba Mungu tuwe tunajua tunawaombea watu walio wasikivu, wanaoelewa wanafanya nini katika taifa lao. Nchi hii imekuwa kama ya watu wasio na akili sawa sawa, wasiojitambua wanachokifanya. Wengine wanaongea tu utafikiri wamelewa, utafikiri wamevuta bangi, lakini hatuoni hatua zinazochukuliwa kuwadabisha watu hawa. Naomba kama mchungaji, turudi kwenye kusudi la Mungu, tumwogope Mungu kwamba nchi hii tulipewa. Hatukuzaliwa kwa bahati mbaya Tanzania, tulizaliwa Tanzania kwa bahati nzuri na makusudi ya Mungu.
Tusijute kukaa Tanzania, tuione nchi hii ni nchi ambayo Mungu ametupa na tumepewa, ni zawadi na Mungu. Lazima tuhakikishe tunaiponya kwa kila namna, inabaki salama. Sasa nataka niombe kwa ajili ya nchi yangu. E Mungu Baba uishiye milele, ni wewe uliyetupa Tanzania. Tumepita katika wakati mgumu, tumepata takwimu ya watu walikufa 500 na zaidi kwa sababu tu ya hila mbalimbali zilizoinuka na kwa sababu ya kukosa wasimamizi sahihi ambao wangetusaidia yawezekana kuwa katika hali ya usalama. Naomba katika jina la Yesu Kristo, wape wasimamizi wa amani na usalama wa nchi yetu kusimamia kwa haki, nchi yetu ibaki salama. Watawala wawezeshe kutembea katika kusudi lako Mungu, kama vile ulivyowaweka kwenye mamlaka, wajue ya kwamba wamewekwa na wewe, wawalinde watu hawa, wanyonge na wenye nguvu, wote wabaki salama. Kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu iponye nchi yetu, waponye watu wote walio katika nchi hii, waponye wanasiasa wote wenye nia njema, tuepushie mbali wanasiasa wenye nia mbaya, washindwe kupata kibali, waondoke. Tunataka kiongozi anayetokea awe ni mtu mwenye nia njema, kama neno lako linavyosema, mtawala ni mtu anayewatiisha watu kwa kusudi jema. Tunataka wasimamizi wenye kusudi jema ndio waisimamie nchi yetu. Neema yako Bwana iwe juu yako, tuponye kwa jina la Yesu, amina.